Sekeya boshaka yanderekia mosi ya mande. O, nafsi ya mtu ikifungwa, maisha yake imefungwa. Hakuna kitakachoendelea katika maisha yake. Nafsi ikikamatwa, maisha yako yote imekamatwa. Watu wanaishi na vifungo ndani yao. Unavyoona, hiyo ni roho ya mauti, na ilikuwa imepanga hadi tarehe ya huyo mwanamke kuweza kuondoka duniani. Ndivyo tunavyoona mtu alikuwa mzima, ghafla mnasikia amefariki. Ni roho ambazo shetani huwa anaweka ndani ya watu kama pando. Ndio maana Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni lazima lingolewe. Oh, kwa jina la Yesu Kristo mapepo wanapiga kelele, shetani anaondoka, mizimu inaondoka kupitia uwezo na nguvu na upako wa Yesu Kristo. Mpendwa, unaweza kuwa umefungwa na usijue, lakini dalili mojawapo ni kuona moyo wako hauna amani. Ukiona moyo wako hauna amani, jua ya kwamba ni dalili namba moja ya kwamba nafsi yako imekamatwa kuzimu. Ukisoma neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Isaya 42:22, Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamefungwa, wamenaswa mapangoni, hapana okoaye wala asemaye rudisha. Nikiwa kama mteule wa Bwana, amiri jeshi Mtume Michael Monga, kazi yangu ni kufungua watu. Amen.